Nyie waandishi aliwabana. Unajua magazeti sio walimu eh? Mabano, gawanya, zidisha, jumlisha, toa, si ndio? Kwa Kiingereza inaitwa BODMAS. Sawa? Alifanya mabano, wachezaji wa timu ya taifa akawa mafungia, hakuwapa nyie nafasi kuwajua. Na hiyo tukasema hiyo ni mbinu za kivita duniani. Hao wachezaji hao wangekuwa wametajwa live mara ya kwanza, hao wa Niger wangeanza kusoma mifumo, wangeanza kumsoma mchezaji mmoja mmoja. Lakini bahati mbaya tukasema nyinyi waandishi, kaeni pembeni, hii ni jambo la kitaifa. Tuacheni kocha, tumwacheni Rais Karia afanye kazi yake. Baada ya Karia kufanya kazi kubwa sana leo, tumepata ushindi. Lakini kwa kipekee nikwambia leo ndugu yangu Derrick, tutakuja kuna mechi hii tukishinda, tukimkanda huyu hapa Niger, na tuliwaita waje Watanzania wamekuja kwa jumla yao, tumemkanda Niger, tushafikisha pointi 7. Sasa hivi maana yake tunaombea ambao sasa tunaombea Algeria kule Kameruni, akimkanda Uganda, sio umeelewa? Hao wakitoa sare, sisi tunaenda wapi? Tunaenda Algeria. Na kwa kipekee nikwambia hivi, hakuna rais ambaye anapenda mpira duniani kwa sasa kama Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Kama ameweza kutoa hamasa katika magoli katika timu za Simba na Yanga, kama mama ameweza kutoa basi tumeenda sisi Afrika Kusini, kama mama ameweza kutoa ndege tumeenda Algeria. Hii national team maana yake ndio timu yake ya taifa. Kwa nimesema mama leo ikimpendeza leo nakwambia, fuatilieni habari za Ikulu. Mama anaweza akatoa madege yake 5 au 7, akachukua wachezaji, waandishi pamoja na sisi mashabiki tukaenda Algeria. Kule Algeria maana yake ni pagumu, lakini nataka kama mtu kama Mzalamu, kama mwalimu, kama Gisimba, kama Kemzwanda, twende kule tukawachagize. Yaani sisi kodi za Algeria tunazo sisi. Ndio maana tukasema hivi, mama mimi namfahamu mimi. Jambo hili la kitaifa ni lazima tuende ndege. Na kishatoa ndege maana yake tufanye tunaenda AFCON. Tulisema hii ni zamu yetu mwaka huu. Yanga imefanya vizuri, Simba nayo imefanya vizuri, national team maana yake ni zamu yake mwaka huu, maana yake kufanya vizuri katika mashindano ya AFCON. Tunahitaji AFCON ili Wallace Karia apate faraja moyo wake, awe katika kilele cha furaha, akiona Yanga imefanya vizuri, Simba imefanya vizuri, timu ya taifa imefanya vizuri, yeye anapata furaha. Na sisi tunasema katika uongozi wake maana yake ndio mapiga mwingi mno, kuwa hatumdai rais wa TFF, hatumdai rais wa nchi, lakini tunabaki kitu kimoja. Tuombee mechi ambayo imeanza saa 12 mpaka saa 2 kati ya Uganda na Algeria. Mimi nakuhakikishia Uganda leo anakandwa kwa sababu Mwarabu mimi namjua. Yaani Mwarabu anapenda sifa kama Mzalamu na ngoma. Yaani leo lazima mkande. Akishamkanda yule mzee baba, sio umeelewa? Akishamkanda tunakaa kama taifa hapa. Tunaenda kumwambia mama kwa umoja wetu, brother, huyu ni rais wa la grupu la Yanga la Yanga tena. Tunaita Tanzania influencer, si ndio? Au Taifa Stars influencer. Huyu ndo rais, mimi ndo waziri mkuu. Kwa hii jambo la kitaifa. Yaani baada ya kutoka hapa kesho siku ya Jumatatu, si ndio? Tutaenda kwa Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Tunaenda kuomba kwa niaba ya nchi. Mama, toa ndege kwa ajili ya Taifa Stars. Hata mimi nisipoenda akienda mtu mwingine yeyote. Lakini ndege imetolewa hajatolewa? Si ndio? Tunataka AFCON, hatutaki AFCON. Wale watoto wamefanya kazi kubwa sana wale ball boys wamefanya kazi kubwa mno. Nyewe waandishi mnatakiwa mfisa. Kila mmoja mmoja mtafute mwandishi. Wale mchezaji ambao wale ball boys mtafute, sitawapa zawadi. Ile kazi inatakiwa, hiyo ndio inaitwa kazi ya kizalendo. Yaani ukiona kabisa timu inashambuliwa, alafu wale wauni wanakuja mwanzo mwisho, chukua mipira, jaza mipira. Hiyo tulifanywa Algeria, kuna dada yake. Sio umeelewa?
Wale wamefundishwa kwa akili yao.
Wale ndio uzalendo, ina zile mbegu ambazo tunaanza kupandiki. Sasa hivi hatuna ile mambo ya ovyo ovyo. Eti mgeni amekuja eti mpira wewe. Wale watoto. Yaani wale watoto mimi nakwambia nitafutie wale watoto. Sio wako 10. Kila mmoja nitampa 10,000 wale mzee baba. Kila mmoja 10,000 wamefanya kazi ya kizalendo. Kama sisi mashabiki tumeanza kuvua vyovyote vya ushabiki vya Yanga na Simba. Tuko mbele katika national team. Wale watoto wameonyesha kwa matendo. Yaani sio kwa maneno, kwa matendo. Wameona na timu inashambuliwa, wakachukua mpira wakaweka uwanjani. Hiyo ndio inavyotakiwa, ndio kokote. Zile ndio fitna za Afrika na ule ndio mpira wa Afrika nataka vile. Zamu yetu AFCON. Yaani mtake msita, waambie wachambuzi wenu hao. Walikuwa pia KLS hiyo kikosi, ile ndio national team. Yoyote ambaye anaitwa manake ni Mtanzania na ana nafasi kufanya kazi kubwa. Wamefanya kazi kubwa sana vijana wa leo. Wamepiga pira mno, pira anasa, pira starehe ndio lile pale.
Mwalimu, kabla hujaondoka bwana, tumemshuhudia leo hii mtoto mdogo kinda kidogo, lakini amepewa namba kubwa sana hii leo. Hebu tuambie.
Anaitwa Morris eh? Kaka, kama bahati mbaya kama unafahamu enzi zile zamani za miaka ya giza ile. Ukisikia LB Jones Lonyamila miaka ile, miaka 99 98, Mzalamu alikuwa hajazaliwa miaka ile, au Mzalamu amekuja kumfaidi labda akina Miquissone. Ile ndio type yake ile, ile ndio type yake. Umeelewa sio? Kaka, huyu ni mchezaji brother. Ile ni dhahabu ambayo imeingia matope, sasa inasafishwa. Kwa maana yake kwa anacheza kule lakini hakupata nafasi ya national team. Sasa hivi ameongeza profile, amecheza national team. Yule ni mchezaji. Yaani sisi ambao tunafahamu mpira, yule ni mchezaji. Mimi ukiniambia katika wachezaji wote ambao nimemuona talent ambao kama taifa naweza tujivunie ni yule Morris, mchezaji kweli. Yaani namba 6 ni alalia.
Ile mwingine aombe Mungu tu.
Kijana akirudi kwenye kikosi cha taifa atamweka yule.
Kaka ataweka nani basi? Kaka, yule ana shida blaza. Yaani yule kwa taratibu za kawaida yule. Inawezekana hajazaliwa hii sayari ya tatu ya dunia. Yule amezaliwa katika Pluto. Yaani unamuona kabisa. Yaani yule kina Messi, wa kina Ronaldo ndio type yake ile. Sema tu kwa sababu ni Mtanzania tu. Lakini jinsi anavyocheza ile talented. Vile anavyochukua mpira, unajua kabisa hii ni dhahabu. Kwa sababu tu anacheza Tanzania. Hakika nakwambia, yule angekuwa Argentina, wangekuwa na mwimba kama Messi kwa sababu ana kila kitu ambacho wachezaji ambao wanatakiwa ambao tuna mguu wa kushoto. Dogo fundi sana mzee baba.
Hem, tumalize na hili, waambie labda mashabiki ambao wamekata tamaa tayari kwenye kikosi cha timu ya taifa.
Kwanza kukata tamaa ni dhambi, kama dhambi ya kuzini, kama dhambi ya kuua. Yaani kukata tamaa katika maisha ni dhambi. Tuliwaambia hii ni mechi kwa mashabiki. Ndio maana tukaita pale Gwambina mje hapa, hii ni mechi ya mashabiki. Hata mechi ya Algeria ni mechi ya mashabiki, hatutaki wachambuzi, hatutaki nani. Kwa sababu nyinyi wachambuzi na uandishi ndio mnakatisha tamaa wa Tanzania. Kipindi nasema hii timu ni nzuri, nyinyi mkono kama pembe. Hii ni mechi ya mashabiki. Tumeshinda mashabiki na mechi ya Algeria tutaenda mashabiki, tutaenda kushinda. Wale ambao wanakata tamaa, hakuna kukatia tamaa timu yako ya taifa. Yaani kama nchi zingine, mimi nakwambia hivi, unakata tamaa katika taifa lako kama timu ya taifa, au unakata tamaa kama uongozi wa nchi yako. Sehemu nyingine kama mhujumu uchumi, kama sehemu nyingine unachukuliwa, unashughulikiwa au unanyongwa, kwa sababu ni uzalendo wa kwanza kushabikia kitu chako cha taifa. Hii timu ya taifa blaza, imebeba beji brother, ya beji, si ndio? Ya taifa ya nchi yako iko hapa. Si umeelewa? Yaani ile haina tofauti kama unavyomuona rais, haina tofauti kama unavyoona bendera ya nchi, haina tofauti brother, si umeelewa? Kama fedha ya nchi yako ndio timu ya taifa. Yaani huo ndio uzalendo wa kwa mtu anayekatia tamaa timu ya taifa, huyo maanake ni msaliti kama wasaliti wengine. Timu ya taifa kwanza, mambo mengine baadaye.
Shukrani sana.
Karibu tena.
Kwa ngumu mno, lakini inachotakiwa mashabiki tujitokeze kwa wingi. Ni washukuru wale waliojitokeza, lakini pia ni washukuru hata wasiojitokeza. Nadhani dua zao huko huko walipokuwa nyumbani zimesaidia. Kwa hiyo hapa sasa niwaite mashabiki, wanapoona jambo la timu ya taifa basi tujumuike pamoja. Tumewanyima furaha wachezaji kwa sababu wanategemeaga kwa Mkapa uwanja unajaa. Kwa hiyo tumekuwa kama Watanzania tumepungua hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo hicho tukiache, lakini tumeona ball. Wachezaji wetu wamejituma, lakini watu wanaweza kuona kwamba mpira sio mzuri. Leo ulikuwa mpira ni wa kimbinu. Tulikuwa watu wanakaba, umeona, kuhakikisha tusifungwe, lakini tunashambulia kwa kustukiza. Huo ndo ulikuwa mpira. Umemuona leo Luis Miquissone mpya wa Tanzania, mguu wa dhahabu, mguu wa kushoto unafanya kazi kubwa, anatani kila wakati, anaweza kufanya, ana spidi, mbio. Sasa wale ndo Watanzania waliokuwa huko ughaibuni, ambayo siku zote tunasema tunawekeza kule. Kwa hiyo tunavyokwenda hivi hivi hatuwezi kuiacha hii Tanzania, kwa sababu kuna wengine bado wapo huko wanafanya kazi. Mpira sasa hivi unajua mpira wa vijana umekuwa sasa hivi, ndio maana unaona watu wamewekeza kwenye vijana, ila hali sasa wakienda nje wakirudi hapa wanaweza kuisaidia.